Billahi samil alim min shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi qala wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wassalatu wassalam ala man jaa bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi shahida wa ba'd. Inshallah tuko hapa watazamaji wetu leo kwa ajili ya kukumbushana juu ya swala zima la maisha yetu, masuala yale ya maisha ya ndoa. Inshallah japo kwa mukhtasar tutaelezana kidogo juu ya swala hizi zima la maisha ya ndoa, ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake amekariri mara nyingi akizungumzia masuala kwamba ameumba vitu viwili viwili, na kama qala ta'ala, kama alivyosema katika Suratu Dhariyat, wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun, na kila kitu tumekiumba viwili viwili ili mpate kufikiri. Na kama aya tulivyotanguliza, Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema, na katika utukufu wake na dalili zake Mwenyezi Mungu na uwezo wake ni kuumba, ni kukumbieni wenza. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, na katika utukufu wake Mwenyezi Mungu au dalili zake kuwepo kwake Mwenyezi Mungu ni kukumbieni wenza. Kwa sababu hili neno zauji mara nyingi kwenye lugha yetu ya Kiswahili mara nyingi utakuta tafsiri zimeandikwa zauji, mtu anaandika mke, lakini neno zauji katika baadhi ya maeneo huwezi kulitamka zauji ni mke. Zauji inatakiwa utafsiri ni mwenza. Kwa sababu zauji ni vitu viwili vino taamul kwa pamoja. Kwa hiyo zauji anasema min ayatihi, katika utukufu wake, katika dalili zake Mwenyezi Mungu ni kukumbieni wenza. Litaskunu ilaiha, kaumba hii mwenza kwamba ni nafsi, na nafsi hii Mwenyezi Mungu anasema litaskunu ilaiha, ili hii nafsi itulizane kwenye nafsi nyenziwe. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na akajalia kwa kupitia nafsi hizo mbili basi yapatikane ndani yake mapenzi na huruma. Nafsi hizi mbili kwamba kila mmoja itulizane kwa mwenzio, manake mwanamme apate utulivu kwa mwanamke na mwanamke apate utulivu kwa mwanamme. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema anikahu, ndoa ni sunna yangu na ni sunna ya mitume wote. Kwa hiyo waman raghiba an sunnati falaysa minni, atakuwa hakupendelea, hakuwa na mapenzi na masuala ya ndoa, basi asa Mtume sio katika sisi, kwa sababu sisi Mwenyezi Mungu ametuumba tutegemeane, ametuumbia mahusiano ili tuweze kukamilisha lile lengo la kuumbwa kwetu. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amezungumza ndoa sana kwenye Qur'ani, na vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam ameifafanua hii ndoa, na ndio maisha yetu sisi yanaanza humo, kama qala ta'ala, katika Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika Qur'an, wa huwa alladhi khalaqa minal ma'i bashara, ni yeye ambaye Mwenyezi Mungu amemuumba huyu mwanadamu kutokana na maji akamfanya akawa mtu. Waja'alahu, na akamfanya huyo mtu nasaban wa sihra, na akamfanya mtu kuwa na nasabu na ukwe. Wa kana rabbuka qadira, na Mola wako amekuwa ni mwenye uwezo. Kwa hiyo hizi ni aya miongoni mwa aya ambazo zinaonesha, zinahamasisha juu ya masuala mazima ya kuonesha suala la ndoa. Kwa hiyo kabla hatujaenda huko katika kuichambua ndoa, kwanza tuelewe ni nini hii ndoa. Ndoa tunaambiwa ni mkataba. Ndoa ni mkataba wa kisheria ambao huwawezesha mwanamme na mwanamke kuishi kwa pamoja na kuweza kutoshelezana katika matamanio yao nafsi na kuweza kusaidiana katika nyanja zao mbalimbali za maisha, kiuchumi, kiutawala na kiutamaduni. Kwa hiyo kwa mukhtasari tunaweza kusema kwamba ndoa ni mkataba wa kisheria wa khiari baina ya mume na mke wa kuishi kwa pamoja na kufuata taratibu alizoziweka Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, na mwisho wa siku kuleta utulivu, mapenzi na huruma katika maisha ya wawili pamoja na maisha ya jamii kwa ujumla. Kwa hiyo ndoa tunasema kwamba ni mkataba, lakini mkataba wenyewe sio wa lazima, ni mkataba wa khiari. Ndoa sio mkataba wa lazima, ni mkataba wa khiari.
Umekhiarishwa, ndoa imekhiarishwa mtu aweze kukhiari na mwenye kuchagua kufunga. Ndio maana tunakuta ibada ya ndoa ni ibada kubwa sana. Tunaambiwa ndoa ni nusu dini. Ndoa kama ni nusu ya dini kutokana na ile hali yake, uzito wake manake uliokuwemo. Lakini ndoa haikufananishwa na ibada kama ya sala. Ndoa haikufanana kama ibada ya funga. Ibada ya funga ukishakubaligh ni lazima. Lazima ufunge. Usipofunga ukishabaligh utapata madhambi. Utaingia kwenye dhambi na utakosa rehema za Mwenyezi Mungu na utakosa pepo. Na vile vile kusali hali kadhalika ni fardhi na ni lazima, na lazima ikifika wakati lazima usali. Lakini ndoa ni option. Ndoa ni option. Wamependekezewa watu, wamerahibishwa watu kwa sababu ina fadhila kubwa sana na inaleta utulivu sana katika kufanya ibada nyingine zote. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amehimiza ndoa sana, na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala ameturaghabisha kwenye masuala ya kufunga ndoa. Akatuambia Allah subhanahu wa ta'ala, fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba' wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama. Aya imeanza, kama mtaogopa kufanya vibaya wa mayatima, kama mtashindwa kuwafanya vibaya mayatima, pengine mkiwa nje ya ndoa au pengine, basi Mwenyezi Mungu anakuruhusuni kuoa wanawake wawili, watatu, au wanne. Wa in khiftum alla ta'dilu fawahid, kama mtaogopa kufanya uadilifu kwa wanawake wengi, basi bora ubakie na mwanamke mmoja au na mke mmoja, tunaambiwa ubakie na mke mmoja. Kwa hiyo suala la kuoa limekuja dalili mbalimbali. Kuna aya zimehimizwa wazazi, wankihul ayyama, Mwenyezi Mungu anasema waozesheni wajane wenu, waozesheni wajane wenu, na ikiwa wa mafakiri basi Mwenyezi Mungu atawaneemesha katika fadhila zake. Kwa hiyo mzazi au mlezi anahimizwa juu ya swala zima, akifika wakati mtoto wa kiume na wa kike wanatakiwa waraghabishwe kuingia katika maisha ya ndoa kama watakuwa wamefikia kwenye stage za kufikia kwenye uwezo, kwa sababu ndoa inataka uwezo, na uwezo ni vitu vingi kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofafanua pale aliposema ya mashara shabab, enyi kundi la vijana, alipohamasisha vijana juu ya swala zima la kuoa. Man istataa minkumul baa falyatazawwaj, atakayekuwa na uwezo basi na aoe. Mtume sallallahu alaihi wasallam anahamasisha vijana. Lakini anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yule ambaye atakuwa yeye hawezi, hana uwezo wa kuoa, maanake hana uwezo wa kupata mke wa kumuoa, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwanza yeye na afunge. Anatakiwa yeye afunge. Kwa sababu gani? Anasema innahu lahu lawijaa, kwa sababu hiyo funga inakuwa ni kinga. Funga inakuwa ni kinga, inaweza kumzuia na kutofanya mabaya, kutofanya machafu. Kwa nini hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ya maashara shabab man istataa minkumul baa falyatazawwaj, yule ambaye atakuwa na uwezo manake aoe, na yule ambaye hana uwezo manake ajizuilie na afunge. Manake ajizuilie kwanza, asikaribie yale mambo ambayo yatampelekea yeye kupandisha shahwa mara kwa mara, na kwa maana kwamba anatakiwa ajizuie. Kwa hiyo kujizuia hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kujizuia, akasema kufunga. Funga tuelewe kwenye lugha ya Kiarabu ina maana ya kujizuia na ina maana ya kufunga kutokula. Kwa maana kwamba wanaambiwa vijana atakuwa bado hana uwezo wa kuweza kuoa na ana uwezo wa kuweka mbegu, lakini uwezo wa huduma hana. Kwa hiyo huyu anatakiwa kwanza yeye afanye stahamala mpaka pale Mwenyezi Mungu atapomneemesha, afanye juhudi ili Mwenyezi Mungu anasema atawaneemesha wale ambao walikuwa hawana uwezo baada ya kuhangaika. Lakini vile vile anatuambia qala ta'ala, anatuambia Allah vile vile katika suratu Nur ya 32 anasema faliyasta'fif waliyasta'fif alladhina la yajiduna nikaha hatta yughnihimullahu min fadlihi, na wafanye stahamala wale ambao bado hawajapata uwezo wa kuoa hadi pale Mwenyezi Mungu atapowaneemesha katika fadhila zake. Ukitizama hapa unaona kumbe tukitizama vijana uwezo, kwani niwaambiwa wafanye stahamala mpaka Mungu atapowaneemesha. Stahamala yenyewe tuyojue hapa kwamba ni stahamala ya kuweza kunini kupata zile huduma, kwa sababu ndoa ni kuweza kubeba huduma na kuweza kubeba majukumu. Kwa hiyo yule ambaye atakuwa bado hajaweza kubeba huduma na majukumu, anachotakiwa yeye ni Kufanya nini? Kuweza kustahamili mpaka pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atapoweza kumneemesha. Kwa maana kwamba inaonyesha kwamba hapa panahitajika zaidi masuala ya huduma. Kwa hiyo yule ambaye hajaweza kupata huduma anatakiwa kwanza astahamili. Sasa ndo pale wakati mwingine tunakuwa tunazungumza, ikiwa mtu ambaye hajaingia ndani ya ndoa ana mahitaji sana ya kindoa, na anaambiwa bado astahamili. Sasa vipi na kuwa mtu ambaye kishakuwa pengine na mke mmoja, halafu pengine wakati mwingine unamkuta maisha yake bado yanamsokota magumu, uwezo wake wa kuweza kuhudumia nyumba ni mzito, lakini unamkuta wakati mwingine anahamasika kwenye hadithi iliyokuwa sio ya sahihi, hadithi ya uongo, kwamba anasema kama hadithi ilivyozungumzwa kwamba sio hadithi sahihi, kwamba alikuja mtu kwa Mtume, maisha yake yalikuwa magumu sallallahu alaihi wasallam, akamwambia unaye mke? Akamwambia naye mke mmoja. Kwa hiyo maisha magumu, akamwambia kaongeze na wa pili. Akahangaika, alipohangaika akaenda maisha yakazidi kuwa magumu, akamwambia ongeza wa pili. Akaenda akahangaika, akahangaika, akamwambia, akaenda tena akamwambia ongeza mke wa tatu. Akaenda tena bado maisha yamemuia magumu sana, kwa hiyo akamwambia ongeza wa nne. Kwa kweli hii hadithi ni mtihani mkubwa sana ambao umepelekea watu kuingia ndani ya madhambi na kuingia ndani ya makosa. Ikiwa huyu kijana hajapata kuoa na nguvu anazo, uwezo wa kuweka mbegu anao, na anaambiwa yeye bado kwanza astahamili mpaka Mungu atapomneemesha kwenye fadhila zake. Fadhila za uwezo wa kuweka mbegu hizi hapa anazo, lakini kwa nini Mwenyezi Mungu amwambia astahamili kwanza? Wewe ambaye ushapata mke mmoja alhamdulillah, unapo wa kujistiri, eti huna uwezo wa kuweza kuhudumia, uambiwe ukaongeze na mwingine na watatu na wanne. Waislamu tusimzulie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii dini imekuja kwa hikma. Dini hii imekuja kwa ajili ya kuweka maslahi. Mwenyezi Mungu hakuja kutuwekea mazito. Kwa nini wewe ukabebe jambo zito? Jambo la ndoa Mwenyezi Mungu katika kauita huu ni mkataba mzito. Kama ule mkataba anaowapa mitume ameita ni mithaqan ghalidha. Kwa hiyo na kwenye suala la ndoa mkataba huu umeitwa ni mithaqan ghalidha, ni mkataba mzito kwa sababu unabeba majukumu. Ndoa ni kuwa na subra na kubeba majukumu, na kuweza kustahamili, kuhimili manake yaliokuwemo ndani ya ndoa, kwa sababu mna mambo mazito. Na ndio maana tunasema kwamba mkataba huu haupendezi kwamba atafungishwa mtu kwa lazima. Huu mkataba unatakiwa mtu ausome, akisha kusoma utambue na aweze kuwa na kuhimili yale majukumu ambayo yalikuwemo, majukumu ya kuweza kushughulikiana, majukumu ya kuweza kutekeleza zile haki na wajibu zilizokuwemo ndani ya ndoa, hawajibu baina haki za mume na haki za mke, na wajibu wa mume na wajibu wa mke. Hasa unaposema mtoto mdogo, wakati mwingine unamuingiza kwenye maisha ya ndoa, kwa kweli inakuwa mtihani kwa kiasi fulani. Na hasa ukizingatia, kwa sababu tunaweza kusema bwana Mtume yeye alioa, alimuoa Bibi Aisha, lakini Mtume ndo Mtume jamani. Mtume alikuwa anafunga siku mbili tatu mfululizo kwa mujibu wa hadhi yake aliyokuwa nayo ni kubwa. Alikuwa na mambo Mtume si ya kawaida. Mtume alikuwa na mambo mengine ni miujiza, kajaliwa na manani. Yale alikuwa na miujiza aliyojaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, mengine mambo yake yalikuwa sio ya kawaida. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tuwe makini sana kwenye suala hili la kufunga ndoa, na tuwaraghabishi watoto wetu kufunga ndoa, lakini kabla ya kufunga ndoa lazima waisome ndoa na waweze kujua majukumu, kwamba ndoa ni kwenda kubeba majukumu. Ndoa kama unaenda kubeba kunini, kuomba ajira kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu ndani ya ndoa unasema nitakwenda kumshughulikia mwanamke ambaye alikuwa akishughulikiwa na babake na mamake kwao. Unaenda kumchukua wewe majukumu, unasema nitamlisha, nitamvalisha, nitamtafutia pa kukaa, nitamburudisha, nitamfanyia vitu vyote ambavyo alikuwa anastahiki. Kwa hiyo unapokwenda kubeba jukumu kama hili ni jukumu zito. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini sana, na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mara nyingi anazungumza sana masuala haya ya ndoa kwamba watu wawe makini, na kwa sababu wanabeba majukumu. Ndio maana mpaka anafananisha kwamba mtu ambaye atakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu ameoa mke zaidi ya mmoja, halafu yake akawa wengine akawapa kipaumbele, wengine akawadhalilisha, akawarudisha, akawadhalilisha chini. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema atakuja kufufuliwa siku ya Kiyama kwamba bega lake moja, upande mmoja umemili, umeanguka, umeporomoka upande wa chini kwa sababu ya kufanyia dhulma hawa wanawake ambao wamekusanya. Na kwamba baada ya kuhamasishwa mambo haya, sio kama vile watu wanavyofikiria kwamba ni mambo ya urahisi rahisi ya ulaini laini. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hii kuambia mnaweza mkaoa wanawake wawili, watatu, wanne, lakini kuna aya nyingine kwenye Qur'ani inasema vipi?
Walan tastati'u an ta'dilu baina an-nisa'i walau harastum, hamtawezapo kufanya uadilifu kwa wanawake hata mkichunga. Manake mtu anakuambia hichi kitu kipo, lakini hutoweza kufanya uadilifu hata ukichunga. Manake hapo kwanza usiingie kiulaini laini tu, uingie kwa hofu. Na ndio maana hata ile aya iliyohamasisha kuoa wake wawili na watatu na wanne, Allah ameanza na hofu na anaifunga na hofu. Wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama. Allah anaianzisha na hofu na kuifungamanisha na viumbe hawa mayatima. Halafu ndo anatoa hii ruhusa, ndani yake ruhusa, anakwenda mwisho wake anaifunga ile ruhusa. Wa in khiftum alla ta'dilu, kama mtaogopa kufanya uadilifu, kwa sababu uadilifu ni kitu sio cha maskhara. Fawahid, bora bakieni na mmoja, basi bakieni na mmoja, dhalika adna alla taulu, ili mpate nyie, msije mkachupa mipaka, mkaja mkafanya ujeuri, mkaja mkatelekeza wanawake, mkaja mkatelekeza watoto, mkaja mkawasababisha wanawake sasa badala ya kubeba majukumu ya ulezi ndani ya majumba ikabidi watoke kwenda kufanya kazi kwa lazima, kwa sababu wako wanawake mbali ya lile jukumu la ulezi wanakwenda nje kubeba jukumu sasa ambalo lilikuwa kwao sio la lazima, jukumu la kuhakikisha infaq, masuala ambayo aliambiwa yabebe mwanamume. Unakuta wanawake wanakwenda kuhangaika kwa ajili ya kuhudumia familia. Kwa hiyo hili linapelekea wakati mwingine kutokea kwa upungufu katika masuala ya malezi. Kwa hiyo hii inakuja kiasi fulani kidogo kunakuja shida, mwanamke kutoka nje kwenda kuhangaika, wakati mwingine anaweza kuchukua muda mrefu huko nje, huku ana mtoto mchanga, huku mjamzito. Kwa hiyo unakuta kuna aina fulani ya shida, kwa maana kwamba tusichukulie tu masuala ya kukusanya wanawake kwenye ndoa ni jambo kama la ulaini ulaini, urahisi rahisi, kwa sababu ndani yake wakati mwingine tunakuwa tuna watoto ambao wanahitaji huduma nyingi, wanahitaji kufuliwa, wanahitaji kutazamwa, wanahitaji kupikiwa, wanahitaji kubembelezwa, wanahitaji mambo mengi mno watoto, na vile kuwatunza mazingira yao na raha zao wale watoto kuwatizama. Kwa hiyo tumesema swala la ndoa lina umuhimu mkubwa sana. Moja, umuhimu wa ndoa ni kuhifadhi jamii na masuala ya zinaa. Mtu anapooa anapata utulivu, anapata pa kujistiri kibinadamu, heshima yake, vile vile kuendeleza kizazi katika nidhamu. Kila kizazi kinakuwa cha kibinadamu kinatakiwa kiendelezwe katika nidhamu ili kisilete mizozo na kuja kufanya uharibifu, kuzalisha ubaya ubaya na vitu watu wabaya wabaya katika jamii. Vile vile ndoa umuhimu wake inajenga mapenzi baina ya wanaofunga ndoa, inaleta huruma, inaleta utulivu. Vile vile ndoa inasababisha kukuza mahusiano baina ya familia na familia, baina ya ndugu na ndugu, baina ya nchi na nchi. Vile vile ndoa inasababisha kupatikana kizazi ambacho kinalelewa ndani ya maadili, kwa sababu kila mmoja anakuwa anabeba jukumu kwa upande wake juu ya kusimamia kizazi, ikiwa miongoni mwa ile kazi ambayo tulikwenda kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hiari yetu tukajaza na mkataba. Vile vile kuwafanya watu wajibike ipasavyo. Unapokuwa unaingia ndani ya ndoa lazima uwajibike ipasavyo. Hakikisha unapata pa kukaa na unaweka kifamilia, unamweka mkeo, unawatizama kwa kila hali huduma zao zote, kwa maana kwamba ili upate huduma lazima mwanamume uwajibike. Kwa hiyo ukiwajibika vile vile unapata thawabu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kuna wajibu ambazo ziko baina ya mume na mke. Wajibu wa mume tukianza kwa mkewe. Mume na mke kama tulivyosema kwamba wamejaza mkataba wa kuwajibika. Kwa hiyo mume ana mambo ambayo anatakiwa awajibike, na vile vile mke ana mambo anatakiwa awajibike kwayo. Mume kwa mkewe anatakiwa kwanza kuhakikisha anampatia makazi, anamvisha na anamlisha. Anamlisha, anampatia makazi na anamvisha. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, haikalifishi nafsi Mwenyezi Mungu isipokuwa kwa kile ambacho imeipa. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia liyunfiq, anatuambia liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alayhi rizquhu falyanfiq mimma atahu Allah la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha sayaj'alu Allahu ba'da usri yusra. Anasema atoe yule ambaye ana uwezo kadri ya uwezo wake, na yule ambaye riziki yake imekuwa ndogo basi na atoe kile ambacho Mwenyezi Mungu amempa. Haikalifishi Mwenyezi Mungu nafsi isipokuwa kwa kile kitu ambacho amekipa. Kwa maana kwamba mume anatakiwa atoe kile ambacho yeye anakipata baada ya kwenda mbio kuhangaika kutafuta halali, ampe mkewe pa kukaa, amweke kadri ya uwezo anavyokuwa.
Anatuambia Mwenyezi Mungu katika zile aya nyingine kwamba wala tudhayiquhunna, msiwadhiki wanawake. Wanawake wanatakiwa waweke pahala pale palipokuwa wewe una uwezo napo, ujitahidi kumweka pahala palipokuwa pazuri, pahala pema ambapo patampa furaha. Kwa hiyo hilo lifanyike, amvalishe kama vile anavyokuwa nao. Uwezo akiwa nao, vinono amteulie, ampambe kwa kivao, hadharani avutie, ampe mema makao, maisha afurahie. Kwa hiyo hii ni kazi yake mume. Uwezo akiwa nao, basi vinono amteulie, ampambe kwa kivao, hadharani avutie, ampe na mema makao, maisha afurahie huyu mkewe. Hata watoto wake ndo vile vile. Vile vile jingine anatakiwa kumtendea wema. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema waashiruhunna bima'rufi, waashiruhunna bilma'rufi, na suhubianeni na wanawake kwa wema, yani kaeni na wanawake kwa wema. Na huu ni wasia pia vile vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati anaondoka, basi anasema anatuagizia kwamba tusimamishe sala, tuwatizame wanawake kwa vizuri. Anasema kwamba wafanyieni, astausikum binisai khair, na kuhusieni jamani wanawake wafanyieni khairi. Huu ni wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati karibu anaaga dunia, basi anawahusia wanaume wafanyie wanawake khairi, kwa sababu anakumbuka story alipokuta nyuma wanawake walipokuwa wakidhalilishwa kweli kweli, wakizikwa wazima wazima, hawarithishwi, hawana raha, wakifanywa dhihari, wanaambiwa mimi nakuona kama mgongo mamangu anatolewa ndani ya nyumba, hana maisha tena. Kwa hiyo akakumbuka ile shida, anaondoka, isije kwa anaondoka halafu wanawake wakaja kurudishwa tena kule nyuma, kama tunavyoona jamii sasa hivi inavyofanya mambo. Utelekezaji wa wanawake na watoto umekuwa mkubwa, vurugu limekuwa kubwa. Vile vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika suala hili la kuwatendea wema wanawake au wake anasema khairukum khairun li ahli wa ana khairun li ahli. Mtume anasema mbora wenu ni mbora kwa watu wake wa nyumbani kwake, na mimi ni mbora kwa nawafanyia vizuri watu wa nyumbani kwangu. Kwa hiyo alotaka ubora basi awe mbora kwa watu wake wa nyumbani. Kwa hiyo vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam yani katika wajibati za ndoa kwa mume kwa mke, anasema kujizuilia na kumfanyia maudhi, ukali, kumfanyia ukali, kumkaripia haitakiwi. Kwanza uelewe kwamba mumeo au mkeo ni mwenzio, ni mpenzi wako, na wala si jiko, kwa sababu watu wengine wanasema naenda kuchukua jiko. Mkeo sio jiko. Na ndio maana baadhi ya watu wanaona kazi ya mwanamke akiingia ndani ya ndoa ni kupika. Kila mmoja anaanza kuhangaika, hajui kupika, lakini mwanamume hashughuliki kwamba sijui kupika. Kwa nini na wewe huoni tabu kwa hujui kupika? Lazima mtoto wako wa kiume na wewe uone tabu kwa hajui kupika, kwa sababu anaweza mwenzio akaumwa akataka mkoroge uji. Je, kama hana uzoefu wa kukoroga uji atakoroga kweli? Inabidi akiumwa akatafutie mtoto wa jirani aje kutungizwa ndani aje kupika uji, wakati we mumewe upo. Kwa hiyo mtoto wa kike, mzazi, mlezi, ukihangaika mtoto wako wa kike ajue kupika, na hangaika na mtoto wako wa kiume vile vile ajue kupika, kwa sababu akiwa na shida mmoja akimfanyia mwenziwe ndio yale mapenzi yanazidi kiasi ya kwamba anasema mimi nina homa lakini sina haja kwenda nyumbani, mume wangu yupo, atanikanda, atanipikia uji nitakunywa, atanifulia nguo zangu, atanifanyia. Anaona nende nyumbani nikafanye nini. Lakini leo tunachokiona kwa masikitiko makubwa, akiumwa tu mtoto wa kike mbio anaambiwa aende kwa bimaza, anapelekwa kwa bimaza huko kapumzike. Hii ni aibu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akiulizwa Bibi Aisha akifanya nini nyumbani kwake, anasema akifanya kazi za nyumbani kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mpaka ikifika wakati wa adhana ikiadhiniwa, huyo anashika njia enda zake msikitini. Lakini akifanya kazi za nyumbani kwake. Nini akifanya kazi? Za kupika, anasaidia kupika. Tunasoma katika baraza nje, akishona nguo zake mwenyewe, akifanya mambo mbalimbali akimfanyia na mkewe na watu wake wa nyumbani. Kwa hiyo kufanyia mambo mazuri mkeo, simkurupie. Ikiwa pana tatizo, umpe uhuru aweze kukueleza, mjadiliane, mwelekezane, kwa sababu tumeambiwa walmuminuna walmuminati ba'dhuhum awliya'u ba'dhi ya'muruna bil ma'ruf, tuamrishane mema sote. Wa amruhum shura, tumeambiwa mambo yetu tushauriane. Kwa hiyo shura inaanza ndani ya nyumba, baina ya mume na mke, baina ya mtu na mpenzi wake. Kwa hiyo vile vile tukaambiwa mume atunze siri zilizokuwa ndani ya nyumba yake, atunze siri za mkewe, asitoe nje mambo ya siri ya mke wake. Anasema kwamba atakayetoa siri za ndani ya nyumba ya mkewe, basi huyu andae kibao chake ndani ya Jahannam. Kwa hiyo vile vile anatakiwa awe muadilifu.
Na hili ndo lengo la Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuletea mitume, akatuletea vitabu. Allah ametuambia mara nyingi, wa aqimul wazna bilqist wala tukhsiru mizan. Kila mara anatuambia tusimamishe uadilifu. Kama qala ta'ala, laqad arsalna rusulana bilbayinati wa anzalna ma'ahumul kitaba wal mizan liyaquma an-nasu bilqist. Kwa hakika tumewapeleka mitume wetu na vitabu na dalili zilizoko wazi ili watu wasimamishe haki na uadilifu. Kwa hiyo haki na uadilifu usimame kitaifa na kimataifa, uanze ndani ya nyumba, baina wanandoa, baina mtu na mpenzi wake. Ukianza uadilifu, watoto wakiishi kwenye uadilifu, wakaona wazazi wao wanafanya uadilifu, na wao wataibuka kuwa waadilifu. Tutapata raia waadilifu, tutapata sheria zina uadilifu, tutapata taifa lina watu waadilifu, tutapata mataifa na uadilifu kwa kuanza ndani ya nyumba baina ya mtu na mpenzi wake. Halafu vile vile tunaambiwa mwanamme ana haki ya kusimamia maadili ya mkewe. Mwanamme ameitwa arrijalu qawwamuna ala nisa. Wanaume ni wasimamiaji wa mambo ya wanawake. Bima faddala Allahu ba'dhum ala ba'd, kwa vile ambavyo Mwenyezi Mungu alivyotuumba akafadhilisha vitu mbalimbali baada ya kuumba. Kwa hiyo akamfadhilisha mwanamme ndani ya familia asimamie maisha ya wanawake. Kwa sababu gani? Anasema bima anfaqu min amwalihim wa bima anfaqu min amwalihim, na kwa zile mali zao ambazo wanakuwa wanatoa. Kwa hiyo wakasifiwa wanawake wema, wasalihatu qanitatu, wanawake wema wale watiifu, kwa sababu unafadhiliwa na mumeo, anakutafutia chakula, amekutafutia pa kukaa, anakuhudumikia, anakupenda, anakupa raha mbalimbali. Kwa nini usifadhiliwa usiname? Usifadhiliwa lazima uiname. Kwa maana ya kwamba tunatakiwa tusimamie uadilifu ndani ya nyumba yetu kwa wake, wanaume wasimamie uadilifu na maadili, asimamie maadili yake mbalimbali. Maadili mfano amtizame vipi anatoka kwenda nje. Binadamu unajua ana wakati mwingine anakosea au anakuwa na ushawishi wa mambo mbalimbali. Kwa hiyo anatakiwa anapotoka, je, anapotoka sahihi? Anatoka kwenda kazini tuseme, au anatoka kwenda harusini, au anatoka kwenda kutizama jamaa zake. Je, kavaa vizuri? Kavaa nguo za stara, kajistiri? Je, kama leo tunavyoona wakati mwingine maofisini unamwona mwanamke anashushwa kwenye gari na mumewe au kwenye pikipiki au kwenye chombo, kajitia marangi na mahina na maudi ananukia, eti mwanamume katoka nayo yule mkewe anakuja naye wapi? Ofisini. Halafu pale unasema wengine unauliza, we mumeo ulipotoka kakuona? Lakini mwanamume hajitambui, hajui kama Mwenyezi Mungu kamwagizia kwamba wewe usimamie maadili yake. Na huku kuna aya zinakwambia hivi, waqul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum dhalika adhka lahum waqul lilmu'minati yaghuddna min absarihinna wa yahfadhna furujahunna. Waambie waumini wanaume waangushe macho yao, wazilinde tupu zao. Huo ndio utakasifu kwao. Waambie waumini wa kike waangushe macho yao na wazilinde tupu zao. Halafu wasitoke na mapambo yao. Alipozungumza Mwenyezi Mungu na wanawake akaendelea, wasitoke na mapambo yao, mapambo yabakishe kwa baba zao, waume zao, wakwe zao, watoto wao, watoto waume zao, au wanawake wenzao. Umeona? Au wale wanaume ambao wao hawana matamanio, wagonjwa manake, au watoto wadogo wasiojua mambo, bado hawajajua mambo ya unyumba. Hawa ndio wanawake tulipoambiwa humu ndo tujidai tukiwa maeneo haya, mapambo yetu humu yanaweza kuonekana, lakini sio kwenye daladala, sio ofisini, sio we sekretari uko ofisini, uko pahala unafanya makazi, bosi wako anapita akipituka. Tuwaonee huruma wenzetu hawa wanaume. Wanaume maumbile yao wepesi kwa kunini kushawishika kwenye mambo ya shawa. We mwanamke utavyoanza kujaribu, yeye atakumalizia tu baadaye. Kwa maana ya kwamba wanaume tuhakikishe kwamba mume anatakiwa ahakikishe kwamba anapotoka mkewe ampende. Kwa sababu gani? Unaambiwa mpende bado yuko hai, pendo halipotei. Ukimpenda uko kaburini ushalitupa pendo hewani. Mpende mkeo, mwelekeze kwenye wema ili aweze kusimamisha haki katika haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usimwachie, akikosea mrudishe nyuma. Kaja anataka kutoka na wanja, mwambie usipopake wanja, huu ni haramu. Utapaka tutapoenda kutembea kwa babangu, maana yake ni mkweo. Utapaka tutapokuwa na nani? Tutapokuwa na wanawake wenzio. Lakini usifanye vitu hivi, na hutakiwi umtukane, kwa sababu wanaume wengine tunakuta wanatukana, wanakaribia, wanavoka nini. Haikiwa Firauni kaambiwa aende kwa maneno malaini, itakuwa vipi mkeo? Firauni anaambiwa nenda ukaseme naye maneno laini, kaula laina. Mkeo hahitaji maneno laini? Mkeo anahitaji zaidi maneno laini, mumeo anahitaji zaidi maneno laini, kwa maana anatakiwa apewe maneno ya hikma, walinganiwe kwa hikma, useme naye polepole, kiwango hichi usifanye, haramu, hakifai.
Lakini sio sijui hivi na hivi, unamtolea ukali, unampeleka motoni, utaenda kuingia motoni hivi, sivyo hivyo. Utaenda kuingia motoni hivi na hivi na hivi. Amwambie haya matokeo yake ni mabaya. Mwenyezi Mungu unasikia kauandaa moto wa Jahannam. Kumbe mtu unaweza kumlingania kwamba kumwambia kwamba kuna moto utaenda kuingiza watu, lakini kumwambia kwa maneno malaini akakuelewa na akaenda akafuta wanja, akafuta hina, akafuta kila kitu na akavaa gloves, akatoka hina akazifunika na akatoka uso kaufunika akavaa nikabu. Lakini wewe unaona huna la kumwambia, umtole ukali, maanake ndio watu wa motoni, nyie mshaonekana motoni wengi, maneno makali unamwambia, sivyo hivyo. Mrudishe polepole. Utakuta wakati mwingine upande wa mwanamke anaambiwa basi ndio useme naye polepole, mke mumeo ufanye hivi. Kumbe na yeye mume vile vile anatakiwa na wewe aseme na wewe, aseme na wewe polepole, aseme na wewe kwa ukarimu kabisa. Kwa hiyo huo ni upande wa wanaume, lakini tukija kwa upande wa wajibu wa wanawake vile vile kwa waume zao, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia walahunna mithla alladhi alayhinna bilma'ruf. Wanawake wanaotaka wanaume wanaotaka wafanyiwe na wanawake, basi na wanawake vile vile wanayo mambo wanatakiwa na wao wafanyiwe na nani? Na wanaume. Walirijali daraja, walirijali alaihinna daraja, na wanaume wamepewa daraja ya usimamizi, wamepewa daraja ya kuhakikisha wao wanasimamia katika haya mambo. Wallahu azizun hakim, Mwenyezi Mungu ni mwenye kushinda na mwenye hikma. Kwa hiyo amepanga hii mipango yake. Kwa hiyo wajibu wa mwanamke vile vile ni kumtii mumewe, kumtii mumewe kwenye mambo ya halali. Mambo ya halali akiamrishwa na mumewe anatakiwa amtii, na akiwa pana mambo anamlazimisha au anamuendesha kwenye mambo ya haramu, basi inatakiwa asimtii. Hata kama vile tulivyoona gredi kubwa ya binadamu kuwafanyia wema, gredi kubwa ni gredi ya mama. Lakini mama huyu huyu unaambiwa vipi? Wa injahadaka, akikufanyia dini, akikutoa, akikufanyia juhudi akutoe katika taa ya Mwenyezi Mungu, basi hata huyu mama unaambiwa usimtii. Wazazi wako wawili kama watakutoa kwenye taa ya Mwenyezi Mungu, basi usiwatii, kwa sababu mzazi baba na mama hakuna mtu ambaye anawafikia. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam pale yule sahaba alipokuja kwa Mtume alimuuliza, baada ya kishazieleza haki za jirani, haki za nani, haki za nani, za ujamaa wa karibu, akamuuliza nani sasa mimi kufanyia wema zaidi? Alimwambia mama yako. Akamuuliza baada ya mamangu nani? Akamwambia mama yako. Baada ya mama yako nani? Baba yako, tena mara tatu. Halafu akamwambia kesha baba yako. Kwa maana tuone kwamba hakuna mtu ambaye katika dunia hii anaweza kuifikia nafasi ya mama. Kwa hiyo kama kuna wale watu wanaona mpaka inasema hivi, aljannatu tahta aqdamil ummahati, nyayo nini, pepo ziko chini ya nyayo za kina mama. Hasa kuna watu nishasikia hata wanafunzi wanafundisha, basi wanakwenda kuigeuza hii hadithi. Hii hadithi nishasikia wanaigeuza kabisa. Umeona? Badala pepo ziko chini ya nyayo za mama zenu, wanasema pepo ziko chini ya nyayo za waume zenu. Mama hakuna mtu ambaye atapanda daraja yake. Hili lieleweki na tutasema sarahatan, wazi wazi. Hakuna mtu atapanda daraja ya mama. Akitoka Mwenyezi Mungu anakuja mtume, anafata mama. Mama hakuna nafasi yake ya kuikalia. Baada ya mama ndo watakuja watu wengine ambao watafata, kila mmoja kwa daraja yake. Atakuja baba, atakuja na mume, atakuja na watu wengine, atakuja kiongozi wako wa kazi, atakuja kiongozi wako wa nchi, atakuja wengine wengine. Lakini mama ni first class. Akitoka amri ya Mungu, mtume anakuja mama. Kwa hiyo ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia vile, thumma man ummuk, man ummuk, man ummuk. Sasa wewe unachukua hujui tatu maana yake nini? Baba anaambiwa daraja moja, hujui tatu na moja maana yake nini? Huwezi kutofautisha tatu na moja. Halafu kuna mtu ambaye aje kuchukua hizi nambari tatu aje kukaa yeye juu zaidi. Kwa kweli tunakuwa tunapenda kujitukuza kuliko vile ambavyo Mwenyezi Mungu daraja zetu alituweka. Kwa hiyo tuelewe mama ana daraja kubwa. Kwa hiyo kumtii mume, utiifu wa mume ni utiifu umetakiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mtume ametuelekeza kwamba ikaongelewa mume daraja yake kwamba ni kubwa sana, lakini bado tunasema daraja ya mume haijafika ya mama. Daraja ya mume ni daraja ya mume, na ya mama ni ya mama, na ya baba ni ya baba. Kwa hiyo mume ametakiwa atiiwe kwa kila lililokuwa kheri. Mume ametakiwa kutunzwa na kutunziwa mali yake. Mume mtunze kila lilokuwa zuri, unaweza kumfanyia mumeo, mfanyie la hali na mali. Akikuita na shida na wewe unatakiwa muitikie. Shida ya hali, shida ya mali. Kaja anataka kuburudika na wewe, unatakiwa nini? Na mtu na mpenzi wake unasema msumari wa skurubu haugongwi. Msumari wa skurubu unazunguka wenyewe, haugongwi. Wewe ukitekeleza majukumu yako, basi hakikisha na mke atatekeleza majukumu yake, maisha yanakuwa na ndio maana wanasema msumari wa skurubu kwa sababu Utazunguka tu ukisha kuweka sehemu yako, huna haja ya kugonga. Ukiona msumari wa skrubu unagongwa, huo ni uharibifu sasa ushakuwa. Kwa maana ya kwamba tunatakiwa kusubiriana, kila mmoja astahimili kwa hali ya mwenziwe. Binadamu ana udhaifu, kullu ibn adam khata, kila binadamu ana makosa, ana udhaifu. Khuliqa wa khuliqa al-insanu dhaifa, kaumbwa mtu ana udhaifu. Kwa hiyo unatakiwa mume astahimili udhaifu wa mkewe na mke vile vile aweze kustahimili udhaifu wa mumewe. Mwanamke hatakiwi kutoa siri zilizokuwemo ndani ya mwili wa mumewe au katika mahusiano ya mumewe, hatakiwi kabisa. Na atakayefanya hivi, kama tulivyosema kwa upande wa huku wa mume, kwamba huyu amejiandaa kibao chake ndani ya Jahannam. Kwamba anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakayekaa mume akakaa na mkewe au mke akakaa na mumewe, wakaburudika, wakastarehe, wakafanya mambo yao, maisha yao, wakaishi, alafu mwanamke au mwanamume akatoka kwenda kueleza vitu ambavyo vimo ndani ya maisha ya mumewe au ndani ya maisha ya mkewe, anasema Mwenyezi Mungu huyu anaandaa kibao, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, huyu anaandaa kibao chake ndani ya Jahannam. Mambo ya mume na mke yanatakiwa ni hifadhi, ni stara. Chingine anatakiwa mwanamke vile vile aweze kuwa na kinaa, atosheke na kile anachokipata mumewe, vile vile akinai kile anachompa mumewe kwa uwezo wake. Halafu kama yeye mwanamke ana uwezo, anatakiwa aweze kumsaidia. Kusaidiana ndo maisha ya ndoa. Kusaidiana kazi za nyumbani, kusaidiana mambo mbalimbali ya kiuchumi. Wakati mwingine wanawake wanakuwa na pesa nyingi, ima karithi au kagaiwa au ana jamaa zake wanampa, anatakiwa mwanamke amsaidie mumewe. Kwa hiyo wasaidiane kazi za nyumbani, wasaidiane kazi za kiuchumi, wasaidiane katika kuongoza familia yao, wawe pamoja. Ndani ya maisha ya mume na mke kunatakiwa kuwe kama vile kuna baraza la wakilishi au bunge. Wakizozana kwenye jambo, basi wanatakiwa wakae kitako pahala, watulie, waongee wenyewe kwanza. Sasa katika baadhi ya familia tunakuta mmoja yeye anajiona yuko juu na hana mmoja uwezo wa kuongea na mwenziwe. Hii ni tabia mbaya na ni tabia chafu, sio tabia ya Kiislamu, sio tabia ya mtu na mpenzi wake. Mtu na mpenzi wake akiona kuna kasoro, kila mmoja awe huru kumwambia mwenziwe, leo tuna kikao, leo mume wangu naomba tufanye kikao. Wapi tufanye kikao? Tukatafute hoteli tukae. Tukae chumbani kwetu. Tutafute pahali ukumbini. Afanye mbinu za kuweza kukaa wakapata utulivu, wakaongea mambo yao, kwa sababu mambo ya binadamu ni mizozo, wakati mwingine maumbile ya binadamu ni mizozo. Kwa hiyo lazima pawe pana conflict resolution iwepo ndani ya familia yao, na mmoja kati yao aweze kuitisha kikao. Isiwe mmoja ndo ana nguvu, mmoja anaweza kusema, mmoja yeye hawezi kusema. Lazima kila mmoja amjengee mwenziwe uwezo. Patapokuwa pana tatizo, pana upungufu, pana matatizo yanatokea, kila mmoja aweze kufungua discussion, waelezane mambo yao. Kwa hiyo haya ni maisha ya wanandoa kwa mukhtasari. Nafikiria tukifata hivi vitu tunaweza tukaishi vizuri sana. Nasema kumekuwa na mambo mengi ya mazoea mazoea ndani ya ndoa ambayo huharibu ndoa zetu. Kuna mambo mengine yanakuwa yanatokea ndani ya maisha yetu ya ndoa ambayo yanasababisha mizozo. Moja kwanza, ndani ya maisha ya ndoa kujiona baadhi ya mtu, baadhi ya waume kujiona wao wana kazi maalum tu ndani ya nyumba. Yaani baadhi ya wanaume ndani ya nyumba wanaona wao hawastahiki kufua wala kupiga pasi nguo wala kupika wala kusafisha nyumba. Yeye akienda chooni atatumia choo, atakoga, ataacha mapovu, ataacha kila kitu, aende zake. Anaona ile kazi ya kusafisha choo ni kazi ya mwanamke, si kweli. Au kazi ya kupika anaona ni kazi ya mwanamke. Au kazi mfano mtoto kajichafua, kazi ya mwanamke, si kweli. Hizi kazi zetu Mwenyezi Mungu katupa sisi kazi maalum, na kazi zenyewe ni nne. Hizi ni special. Kazi moja special kwa mwanamume ni kuweka mbegu. Hii hawezi kubadilisha akampa mwanamke. Na kazi ya mwanamke, kazi za mwanamke Mungu akampa tatu ni special. Moja, kupokea mbegu na akazitunza ndani ya tumbo lake, na la pili akapata uchungu akazaa, na la tatu kanyonyesha mtoto. Kazi hizi hakuna mwanamume hata mmoja anaweza kufanya, kwa sababu miundombinu hakupewa yeye ya kufanya kazi hizi. Kwa hiyo Mungu yeye kagawa hizi kazi. Hii moja akampa mwanamume na hizi tatu akampa mwanamke. Kwa nini asistahiki kupandishwa daraja tatu? Alafu wewe ukataka kuchukua hizi daraja tatu upande wewe? Haiwezekani. Kwa sababu amempa kazi kubwa na amempa daraja. Kwa hiyo na huku mwanamume akaambiwa na wewe kapewa kazi ya kushughulikia nyumba, kuhakikisha infaq, matumizi na kuendesha nyumba. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akasema vipi? Walirijali daraja, na wanaume wana madaraja.
Mwanamume ana daraja kapandishwa na Mwenyezi Mungu. Daraja limekuja kwa kazi ya kuhudumia nyumba. Kwa hiyo kazi special, ndugu zangu Waislamu, tuzielewe kwamba za wanaume pekee yao ni hii moja na wanawake wakapewa tatu. Hizi ndo maalum. Lakini kazi ya kufyagia, kazi ya kukosha vyombo, kupeleka mtoto hospitali, kumpeleka mtoto kliniki, hizi ni kazi za ushirikiano. Na zinapofanywa hizi kazi kwa ushirikiano, basi pale ndio tunapoona wanandoa wanapendana, kila mmoja hawezi kumkosa mwenziwe. Lakini akihisi kwamba kazi zote zinanielemea, basi tunaweza kumkuta mwanamke kishafika mimba miezi 7 tu anaanza kudai kwenda zake wapi? Kwao. Sema nikapumzike, manake hapa sipumziki, kazi nyingi, usiku sipati kulala, hivi na hivi. Analalamika mwanamke, anatamani arudi wapi? Kwao. Lakini kama mwanamume atabeba majukumu ya kusaidiana na mkewe ndani ya nyumba, akamtizama kwa huruma mkewe, watakuja kushtukia mpaka anaenda hospitali kujifungua. Ndio pale tena wakati mwingine unaweza kumwambia nenda kapumzike nyumbani, au akamwambia nenda kupumzika nyumbani. Wengine hata 40 haijeshi anamwambia bora narudi nyumbani kwangu. Kwa sababu gani? Mapenzi ya kumkosa mumewe hawezi. Kwa sababu akifika mume wangu atanifanyia massage, ataninyosha, atamshalikia mtoto, mtoto akilia atampakata, atafanyaje, atamchukua. Kweli ana haja kwenda kwa mama nyumbani? Utakuja kukuta wengine asema mimi siendi, au akienda na kasiku kidogo huyo kishafanya nini? Kisharudi nyumbani. Lakini mwingine akwambia asirudi, naona mtoto mpaka achangamke. Ujue lipo hapo jambo. Anakuambia mtoto mpaka achangamke kwanza, lipo hapo jambo. Lakini kama mwanamume anasimama kwenye uadilifu na mwanamke anasimama kwenye uadilifu, nyumba inakuwa ni yenye kuvutia, ina mapenzi, ina mawadda, ina huruma. Basi unakuta watu wanapendana na wanaishi vizuri. Kwa hiyo sababu zinapelekea nyumba kuporomoka ni huu mtindo wa kugawa gawa majukumu katika kufuata matamanio ya nafsi zetu. Yaani yeye hana msaada wowote ndani ya nyumba. Unaweza kumkuta mwanamke wakati mwingine pengine anaenda kondeni, analima chakula, anavuna, anakuja nacho nyumbani, anapika. Au wakati mwingine unaweza kumkuta mwanamke anatoka kondeni au anatoka kazini na yeye anatoka hospitali kabeba mtoto, mwanamume yuko barazani kakaa na rafiki zake. Unachotakiwa mwanamume, ukimuona huyu mkeo, achana na baraza, inuka, kampokee mkeo, mwende zenu nyumbani kwanza ukamsikilize. Sio mwanamke tu ukimuona mume umekaa na shoga yako mbio uinuke uende. Na we mume ukimuona mkeo kaja ametoka na mzigo wa kuni, anasema basi ule mzigo wa kuni kaupokee wewe uende na wapi? Nyumbani. Ana kikoba karudi nacho kazini, pokea japo kihandbag chake. Baraza kama umekaa barazani sijui wapi unazungumza na wenzio, achana na wenzio pale. Alokuja ni mtu wako muhimu sana, mpenzi wako. Nani anomzidi huyo? Kwa hiyo unatakiwa pale uinuke, ile heshima unamjengea pale, basi kinachochemka ni mapenzi yanazidi ndani ya familia na ndani ya nyumba kwa ujumla, na watoto wanajifunza tabia nzuri. Lakini wewe unataka uje kupokewa, yeye akitoka safari zile zile humpokei. Hapo kwa kweli inakuwa heshima, zinakuwa heshima za oga oga au mapenzi ya kusokotana sokotana, sio mapenzi ya kweli. Mapenzi ya kweli hayalazimishwi. Mapenzi ya kweli yanakwenda automatic wenyewe kwa wenyewe. Na kwa inakuja kwa nini? Kwa kufanyiana, nipe nikupe, wewe unanifanyia hichi na mimi nakufanyia hichi, mapenzi yanafanyika. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema walahunna mithla alladhi alayhinna bil ma'ruf. Wa wanawake na wana mambo kama yale mnayotaka nyie mfanyiwe wanaume, basi na wao vile vile. Kwa hiyo haya masuala tunaona kwa hiyo tunafundisha wazazi, unapofundisha watu wakati wa ndoa, mume akija umpokee, basi naambie na wewe ukimuona mkeo kaja umfanye nini? Umpokee. Kaumwa, msindikize hospitali. Ana hichi mfanyie. Kila mnavyofanyiana mazuri, basi mapenzi yanazidi katika maisha yenu. Kwa hiyo tunatakiwa tuzidi kukumbushana kwenye masuala haya ya ndoa kila siku zinapokuwa zinakwenda, kwa sababu fadhakir, Allah anatuambia fadhakir inna fa'ati dhikra fadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minina, kumbusha, hakika ukumbusho unaofaa waumini. Kwa hiyo tunatakiwa tujitahidi sana, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia khairukum khairun li ahli, mbora wenu ni mbora kwa watu wake wa nyumbani, wa ana khairun li ahli, na mimi ni mbora kwa watu wangu wa nyumbani. Kwa hiyo ukitaka kuwa bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi kuwa bora kwenye watu wako wa nyumbani. Ukianza kuwa bora kwenye watu wa nyumbani, na watu wako wa kazini na watu wako wa mtaani hawatopata shida, kwa sababu unakuwa ni mbora, na kilichochema tunaambiwa hakibadili tabia. Kwa hiyo tunatakiwa tujitahidi kuishi kwa upendo, kuishi kwa mapenzi, kuishi kwa huruma. Na mapenzi na huruma yatakuja kwa kufanyiana wema. Wema ndio unasababisha watu waweze kupendana. Kwa hiyo tujitahidi kufanyiana wema. Tujitahidi kufanyiana wema, kwa sababu wema tunaambiwa wema hauozi, lakini na ubaya haufanyi, ubaya hausahauliki. Kwa hiyo tunaposema kwamba majumba yanaharibika kwa sababu majumba yamekosa upendo. Kwa sababu gani majumba yamekosa upendo? Majumba yamekosa ushirikiano.
Ushirikiano baina ya mume na mke mwingi mara nyingi umepotea, na ushirikiano unakuja kwa kusaidiana. Wataawanu ala albirri wattaqwa, na shirikianeni katika wema na ucha Mungu. Tumeambiwa tushirikiane. Ushirikiano, upendo, umoja, ushauri ndio huu ambao unafanya nini? Unatengeneza maisha ya ndoa yanakuwa maisha mazuri. Kwa hiyo ndugu wasikilizaji wetu, tunamwomba Mwenyezi Mungu inshallah tuwafikishe mema tuwe tunayafuata na mabaya tuyaache. Kwa kweli ni somo la ndoa ni somo pana sana na linahitaji kukumbushwa mara kwa mara. Inshallah juu ya elimu yetu ndogo tutaendelea na sisi wanawake kuendelea kukumbushana, na vile vile tutakuja kuzungumza masuala vile vile masuala ya talaka na masuala ya nasaha na vitu vingine ambavyo vinatakiwa tuishi navyo ndani ya ndoa, na inapotokea mizozo tufanye nini na tunatakiwa tuishi vipi. Kwa hiyo tunazungumza jamani, tusaidiane kwenye kazi zetu na kwenye majukumu yetu ya ndoa. Ndoa ni subira, ndoa ni istihamala, ndoa ni kubeba majukumu. Kwa hiyo lazima tujitahidi kubeba majukumu. Tuelewe kwamba ndoa sio kama kusali, hulazimishi kusali au hulazimishi kufunga ndoa, lakini unaraghabishwa kufunga ndoa, unahamasishwa kufunga ndoa. Ndoa ni mkataba, tena mkataba wenyewe wa kisheria, mkataba wa hiari, baina ya mume na mke wa kuishi kwa pamoja. Lengo lake ni kuzalisha utulivu, kutoa mapenzi na kutoa huruma ili ipate watu ambao wanaishi kwa wema. Kwa hiyo tufanye kazi kwa pamoja, tushirikiane kwa pamoja, kwa sababu ndoa ndo nusu ya dini. Ndani ya ndoa ndo mnomo ibada nyingi sana ambazo zitatupelekea mafanikio ya dunia na akhera. Kwa sababu mwisho wa safari zako ni kutafuta riziki. Riziki ushapata, unapeleka nyumbani, unatumia na watu wengine. Unaamka, unasali, unafanya hichi na hichi ukiwa ndani ya ndoa. Tena mtu anapofanya vitendo vingi vya kheri ndani ya ndoa, sababu zake zinakuwa ziko juu zaidi, kwa sababu anakuwa nyuma yake kafunga majukumu mengine ya kuwasimamia viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tujitahidi sana kuheshimiana ndani ya ndoa. Tujitahidi kuheshimiana, kwa sababu heshima tukiwekeana daima tutapendana. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum. Salamu alaykum wa rahmatullah.